Natoa onyo kali kwa wale ambao bado wanaendeleza vitendo viovu kwa rushwa, upendeleo, kuingilia michakato ya ununuzi na kadhalika. Mjitahidi kuwa mstari wa mbele kuepuka vitendo viovu vinavyohusishwa na fani hii ya ununuzi na ugavi. Na waomba mtambue sheria kali kwamba zipo na kwamba serikali haitakuwa na huruma kwa yeyote atakayebainika kujihusisha na vitendo vya uovu au ambavyo vinakiuka misingi ya ununuzi. Swala la kutokuwepo kwa bodi ya wakurugenzi kwa muda mrefu, ninaahidi nitalisimamia na kuongea na mamlaka za uteuzi ili mpate bodi kwa wakati na kwa haraka zaidi, ili shughuli zingine zote zisiweze kukwama. Nikiwa namalizia, naomba kutoa masuala ya msisitizo kwenu wanabodi na wataalamu wote. Mheshimiwa Waziri, manunuzi katika utekelezaji wa bajeti ya serikali ni yako zaidi ya 70%. Kwa maana hiyo, shughuli hii isipofanyika kwa kuzingatia weledi, ni dhahiri kuwa wananchi hawataweza kupata huduma iliyokusudiwa, lakini pia hawataweza kupata miradi na wala haitaweza kutekelezwa vizuri kwa maana kwa viwango vilivyokusudiwa. Hivyo basi, yafuatayo ni muhimu kutiliwa mkazo na bodi ambayo najua sasa haipo, lakini itaundwa haraka sana, na najua mkurugenzi mtendaji upo, kwa hiyo achukue haya ili bodi itakapoundwa basi uyakabidhi mara moja. La kwanza, kwamba bodi lazima isimamie na kuhakikisha wanaofanya manunuzi wana sifa stahiki na lazima watahiniwe ili kuhakikisha kuwa wana viwango vya maadili yanayotakiwa. Lakini mbili, bodi katika kusimamia weledi wa wataalamu wa manunuzi na ugavi ihakikishe inafanya kazi kwa umakini, weledi na uadilifu ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka bila ya uonevu. Tatu, wakuu wa taasisi wote nchini wawatambue maafisa manunuzi wao na ugavi kwa kiwango sawa na timu ya management ili wazishauri taasisi husika ipasavyo. Najua hili kwenye maeneo mengi watu wa manunuzi hawako kwenye management team, wanawekwa pembeni. Sasa waingizwe wawe sehemu ya management, ila kila mjadala wa asubuhi, labda wakati wa tathmini zao, na wao waweze kutoa mchango wao wa changamoto wanazozipata kwenye manunuzi, badala ya kuwa wanapewa tu mzigo uliojadiliwa huko, lakini yeye akuchangia kutoa uzoefu wake wa namna anavyopata changamoto wakati wa manunuzi.
Maafisa ununuzi na ugavi hawazingatii maadili ya taaluma zao. Uzalendo wao, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wa mashaka. Wanatumia utaratibu wa force account, lakini kwa macho yetu tunaona kinachotumika force account sasa imekuwa ni kichaka cha kuiba. Kwa mfano, bei za vifaa zinazotolewa na TAMISEMI unakuta zinatumika nchi nzima. Kwa hiyo mlango unakuta TAMISEMI wamesema ni shilingi 400,000, lakini inakuwaje kwamba mlango huo Uvinza, Dar es Salaam, Mwanza, bei ya mlango ni hiyo hiyo? Kadhalika bei ya tofali la block TAMISEMI wanasema ni shilingi 2,000, lakini unakuta shilingi 2,000 inatumika hata pale wanapotumia tofali za udongo za kuchoma. Lakini pia bei ya lori la mawe TAMISEMI wanasema ni shilingi 180,000, lakini unakuta bei ya hilo lori Mwanza, Dodoma, Mbeya, Kisarawe, hata pale ambapo machimbo ya mawe yako karibu, unakuta bei ni hiyo hiyo. Na kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, bado kuna shida kubwa, hakuna thamani ya fedha katika manunuzi ya umma katika halmashauri. Lakini pia tumekuta maafisa manunuzi wanapokwenda dukani kupata hati msako, yani LPO, wanawaandikia LPO wale wenye maduka, yani ni kinyume kabisa cha utaratibu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kaimu mkurugenzi ameeleza hapa kwamba kuna uhaba wa wataalamu wa ununuzi na ugavi.
Lakini pia wataalamu wengine ambao wanahusika katika utekelezaji wa miradi. Na ni kweli baadhi ya halmashauri hazina maafisa manunuzi ambao wamesajiliwa na PTB. Wengine wamekaa muda mrefu sana baada ya uteuzi aliyofanya Mheshimiwa Rais, alinipa kazi na aliniambia nisipate raha. Aliniambia niteseke kwa ajili ya masikini. Kwa hiyo nimeanza hii kazi na nataka nitumie ukumbi huu kuwaambia kwamba wakae macho. Tutachukua hatua kali sana ili kulinda fedha za masikini hao. Katika baadhi ya halmashauri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tayari wizara yangu imechukua hatua. Tumewanyang'anya mamlaka ya kuidhinisha fedha baadhi ya wakurugenzi ambao tunaona waziwazi kwamba wanashiriki katika upotevu huu wa fedha za umma kupitia ununuzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuimarisha usimamizi wa maadili ya wataalamu, Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi kwa kushirikiana na wataalamu imewezesha kusajili umoja ambao ni chama cha wataalamu ambayo ni Association of Procurement Supplies Professionals, APSP. Umoja huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, utatumika kama forum ya kujadili changamoto za kimaadili na za kiweledi zinazojitokeza katika majukumu yao ya kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, bodi imeendelea kutoa mafunzo endelevu kwa wataalamu wake ili kukabiliana na mabadiliko yatokanayo katika maendeleo ya taaluma. Hadi kufikia mwezi Novemba 2020, bodi ilitoa jumla ya warsha za mafunzo 25 ambazo zilihudhuriwa na washiriki 916.